Poa, mambo vipi ndugu?
Kama kawaida.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mechi ya kwanza mwanangu umetoboa tundu wa kirafiki.
2021 imeanza hivi, niseme tu yani hii ni mechi ya kirafiki. Wachezaji wote wanashuka kwenye gari, wanaingia kwenye mechi hii, kwenye mchezo huu, wanajua kabisa wanaingia kwenye mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo mimi niseme tu ligi bado inaendelea vile vile. Umeona tumepo na mapumziko na wachezaji, ukiangalia wachezaji wapi ambao tumewasajili sasa hivi, kama FISTON ameingia kwenye mechi hii akiwa anajua mechi ya kirafiki, ni kupasha pasha viungo, ndio maana amecheza dakika 45 tumemuona, tumpe nafasi, tunakwenda Mbeya City, tutawafunga na tutaona ushindi unaendelea.
Hauoni inaweza ikawa mbaya kwenu ikiwa mchezo wenu wa kwanza mmeweza kufungwa? Kwenye ligi mnaweza mkaingia na tahadhari kubwa ikiwa Mbeya City ni timu ambayo bora imebadilisha kocha na imeweza kufanya vizuri katika michezo ya hivi karibuni.
Sio rahisi. Unajua hii mchezo wa mpira wa miguu ili ukamilike kuitwa mchezo wa mpira wa miguu lazima uwe na makosa. Tumekwenda leo tumepoteza mchezo wa kirafiki. Tumepoteza, tunakwenda kuna ligi. Ujue haya ni majaribio ya kwenda kuna ligi. Ujue kila kitu kinachofanyika hapa leo, tulichofanya leo hapa ni maandalizi ya kwenda kwenye mchezo wa ligi kuu. Umeona? Yaani sisi tupo kwenye ligi kuu, hatupo ligi nyingine tofauti na ligi kuu. Tumeenda Mapinduzi, umeona tumefanya nini kwenye Mapinduzi. Tunakwenda kwenye ligi. Haya sio mashindano, lazima watu watambue haya sio mashindano. Ligi kuu tunaenda kushindania ambao tunakwenda kucheza Mbeya City. Kwa hiyo wachezaji watambua hii ni ligi, wanajua wametoka nini kwenye raundi ya kwanza, wamefanya nini kwenye raundi ya kwanza, tutakwenda raundi ya pili na tunaenda ushindi kama kawaida. Kwa hiyo haya mashabiki wa Yanga pote mlipo, haya siumize matokeo ya leo. Haya ni mechi ya kirafiki ambayo wameitaka wao wenyewe. Unajua hii mechi ya kirafiki kwa Africa Sports wenyewe wanajua nini wamekipata kupitia mchezo wa leo. Lakini sisi tuna jambo letu kwenye ligi kuu. Tumesajili wachezaji wa ligi kuu. Ndio maana umeona leo wameanza hawa kwa ligi kuu, tunaona wataanza kina nani. Basi.
Okay, nimepiga story na mchezaji ambaye ameiua Yanga. Amesema katika mchezaji ambaye kocha katika mchezaji ambaye aliwapa shida sana ni Tuisila Kisinda. Karibia wiki nzima wamefanya training ya kuweza kumkaba Tuisila.
Training.
Kutoka kwa Tuisila inaweza kawa ni nafasi ya wao kuweza kupata ushindi.
Ya, ujue sio wao tu Africa Sports, yani hata timu zote ukiangalia kina Onyango kutoka Simba huko wanajua. Yani unapokuwa unakutana na Yanga lazima uwaze bwana kuna Kisinda. Yani sio wao tu. Mimi niseme tu Kisinda ni mchezaji ambaye kikweli kwa ligi hii hakuna ambaye yani ili kumzuia Kisinda lazima utengeneze kabali. Yani wewe unamkaba kwa mikono kabisa ndio Kisinda anakabika. Lakini kwa wachezaji kama wa design wa ligi kuu si wa lazima awape shida, na wameona dakika 45 alizocheza kipindi cha kwanza amefanya kitu kubwa, ndio maana kocha akasema mpumzika kwanza, kwa sababu haina haja. Unajua mchezo wa Africa Sports ndio wana faida nao, sio sisi. Wao ndio waliomba mechi ya kirafiki, sio sisi. Sisi wametukumbusha, tulikuwa tuna maandalizi yetu ya Yanga Media ni nini kule kule, tulikuwa mambo yetu mengi wiki hii, yani mwezi huu ulikuwa mambo mengi. Kwa hiyo niseme wao wameomba mechi ya kirafiki, umefaidika, lakini upande wetu sisi tuna jambo letu la ligi kuu basi.
Okay. Kesho Simba na Waoka Mikate, vipi mtatokea mtaangalia kwenye vibanda umiza?
Mimi niseme tu kwa sababu sisi mpira ndio kilaji chetu. Kwa hiyo tutakwenda pale kuangalia mpira. Mwanzo walituambia tutacheza saa 1, wamebadilisha muda tena saa 10. Haina shida. Wacha tubabaishe. Hata waseme saa 2 asubuhi tutakuwepo Taifa. Sisi kamati maalum lazima tuangalie mpira. Sisi watu wa mpira. Tunakwenda kuwashangilia Azam. Unajua sisi mashabiki tumeruhusiwa kucheza kwenye uwanja wa Azam Complex. Sasa iweje leo kesho tusiwashangilie Azam? Kwa hiyo tutakuwa upande wa Azam, tuwashangilie kina Mudathir Yahya bas, kina Nyunzima. Yaani vitu hivyo tunakuangalia kesho. Tuangalie kwa niwaambie wananchi popote mlipo. Kesho ndio kuangalia wananchi wenzetu wanacheza pale wanacheza uwanja wa Taifa, wanatoka Chamazi waenda uwanja wa Taifa. Twende tukawashangilie. Basi.
Okay, nikushukuru mwana.
Asante sana.